Huko Ukraine ambako tumearifiwa kwamba taifa hilo limesema mfumo wake wa ulinzi wa anga umezuia wimbi la mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Urusi, huku mapigano makali yakiendelea kuripotiwa katika mji wa Bakhmut. Wakati huo huo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anazuru Kiev kwa mara ya kwanza tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, na mwangaza mkali uliwaka kwenye anga ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kusababisha hofu kubwa kwa wakazi wa jiji hilo. Kwa hayo na mengine kuhusu vita vya Ukraine, Zainab Aziz ametuandalia ripoti ifuatayo.
Urusi imeishambulia Ukraine kwa zaidi ya dazeni mbili za ndege zisizo na rubani katika saa 24 zilizopita. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa za jeshi la Ukraine. Hata hivyo, mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine uliweza kuziangusha ndege 21 kati ya 26 zisizo na rubani aina ya Shahed 136. Aidha, taarifa ya jeshi la Ukraine imesema wanajeshi wake wamehimili kwa mafanikio mashambulizi 55 ya ardhini ya Urusi katika mapigano yanayoendelea huko mashariki mwa mkoa wa Donetsk ambapo unapatikana mji unaoshindaniwa vikali wa Bakhmut. Wakati huo huo, katibu mkuu wa jumuiya ya kijeshi ya NATO Jens Stoltenberg anaitembelea Ukraine kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo ilipovamiwa na Urusi hapo mwaka jana. Stoltenberg amesisitiza ahadi za muungano wa kijeshi wa NATO katika kutetea uhuru wa Ukraine. Kuhusu mwangaza huo mkali kwenye anga ya jiji la Kiev uliosababisha hofu kubwa kwa wakazi wa jiji hilo waliodhani huenda lingefuata shambulio la makombora ya Urusi, naibu mkuu wa udhibiti katika wakala wa kitaifa wa anga za juu nchini Ukraine aliwatoa watu wasiwasi kwa kusema ingawa idara yake haikuweza kutambua mara moja mwanga huo mkali ulikuwa ni kitu gani, lakini wanadhani ulikuwa ni kimondo. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limetangaza kupitia mtandao wa Telegram kwamba mwanga huo unaweza kuwa ulisababishwa na satelaiti ya zamani ya NASA iliyoingia kwenye anga ya dunia. Kwingineko, Denmark na Uholanzi zimesema zitanunua vifaru 14 vya aina ya Leopard 2 na kuvipeleka Ukraine. Makadirio ya gharama za ununuzi wake ni euro milioni 165 zitakazotolewa sawa kwa sawa na Denmark na Uholanzi. Na ukaguzi ndani ya meli za nafaka zinazohudumu kwenye Bahari Nyeusi ulianza tena hapo jana Jumatano baada ya kusimama kwa muda. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Ismin Pala ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba meli zote zinazoingia na kuondoka kutoka Ukraine zimekaguliwa na maafisa kutoka Urusi, Ukraine na Uturuki kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa.